Neno ndilo linaamua wewe ni nani. Na Wakristo wengi kwa sababu hawana muda wa neno, hawana muda wa kula neno, hawana muda wa kujifunza, hawana muda wa kulipokea neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu. Ndiyo maana shetani anapata nafasi na wachawi wanapata nafasi kuloga kazi zao, kuloga biashara zao, kuloga afya zao, kuloga ndoa zao, kuloga vitu walivyo navyo. Ndiyo maana wanapata nafasi. Lakini nataka nikwambie kwamba ahadi za Mungu zikiwa ndani yako, ukiwa unamwamini Yesu kisawasawa, hakuna uchawi, sema haleluya. Hakuna waganga, sema amina. Waganga wenyewe wanakiri, wanasema hata kama unganipa nyumba imejaa fedha na dhahabu, siwezi nikalivuka neno la Bwana, sema haleluya. Siwezi nikamlani aliyebarikiwa. Leo watu wanasumbuka na maji, wanasumbuka na mafuta, wanasumbuka na udongo, wanasumbuka na hirizi, wanasumbuka na chale, wanasumbuka na kwenda kuoga mapanda njia, wanasumbuka na kwenda kuvaa matendele, wanasumbuka na kwenda kuvaa vitu gani. Lengo kubwa tu kwamba labda wawe matajiri, labda wapate dhahabu, labda wapate mali, labda wapate maduka yao yawe makubwa. Wanajitahidi kuweka vitu vingi, manjonjonjo mengi kwenye kazi zao. Ni kwa sababu hawana Yesu. Ukimkuta Mkristo yeyote yule, wa dhehebu lolote lile, wa kanisa lolote lile, hata kama kiwemo humo kanisani, kama yumo anayetumia dawa, kuanzia leo afirisike kwa jina la Yesu. Afirisike kwa jina la Yesu. Awe omba omba. Anayetumia dawa, anayetumia mizimu, anayetumia majini, anayetumia madawa yeyote, anayetumia madawa, ili neno hutalivuka, labda uje tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe sara ya toba. Unajua kuna watu kanisani wamo, unakuta anamefanikiwa lakini si hana baraka ya Mungu, hakubarikiwa na Mungu, ni kwa njia zingine zingine. Nakwambia hivi, kama baraka yako inategemea hirizi, inategemea dawa, inategemea mizimu, inategemea majini, kuanzia leo katika jina la Yesu, hata wewe unayenitazama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana baraka za hivyo ndio zinatesa watu. Mtu akiwa na baraka inayetegemea hirizi, ndio wale wanahonga kwa ajili ya kununua watu, ndio wale wanahonga kwa ajili ya kuua wengine, ndio wale wanatoa hela yao saa nyingine kuua mfanyabiashara mwenzake, saa nyingine kufanya mambo mabaya, saa nyingine kwenda kuzini na mke wa mtu, hela yake inamtuma kwenda kuzini na mke wa mtu, hela yake inamtuma kwenda kufanya. Hao wanategemea hirizi zao. Kwa jina la Yesu Kristo ninazirani hizo hirizi kuanzia leo, hayo madawa na yarani, kila uchawi na ulani, kwa jina la Yesu Kristo hautafanikiwa tena.